Harakati za Bongo.
Kwanza tunamshukuru Mungu tumeweza kurudi nyumbani salama, wazima. Tumemaliza mchezo wetu tumepoteza, lakini tunaachana na matokeo yale tena, tunaangalia kwa mchezo mwingine. Tuna mchezo wa ligi, tunajiandaa kwa mchezo wa ligi kwanza ili tuweze kucheza tuweze kupata pointi tatu muhimu, alafu tuweze kuangalia mchezo unaokuja tena.
Nadhani shida ilikuwa wapi hasa hadi kuwa pengine kutokana na goli ambayo mashabiki wa Simba?
Ni moja ya sehemu ya mpira, lakini tulifanya makosa na wameweza kutuadhibu. Wana timu nzuri, walicheza kwao, waliweza kucheza vizuri, waliweza kumiliki mpira, tulijitahidi na sisi kujaribu kumiliki, kutengeneza baadhi ya nafasi, lakini naamini game ilikuwepo, walituzidi kwa kiasi kikubwa, ndio maana tuliweza kupoteza. Kubwa tunasoma matokeo hayo na tunaangalia kwa mchezo unaokuja.
Hali ya hewa ya Alexandria ni baridi sana, pengine hii inaweza kuchangia matokeo yale ambayo mmeyapata.
Siwezi kusema kuwa hali ya hewa ndio imesababisha tumepoteza, bali naweza kusema ni sehemu ya mpira kuwa tulifanya makosa, wameweza kutuhukumu na sisi tutatumia makosa yao nyumbani, tutaweza kufanya vizuri.
Tarehe 12 mnarejeana na Ahly, nadhani kwamba mashabiki wa Simba nini hasa wataraji?
Kwanza tunashukuru mashabiki wetu kuendelea kutusapoti muda wote na kuweza kutuamini. Tunaomba azidi kuendelea hivyo. Kwa sisi tutapambana ili tuweze kufanya vizuri kwa michezo yetu inayokuja, kuanzia mchezo wa ligi na mchezo unaokuja wa mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kikubwa tunashukuru kwa support yao, tunaomba asikate tamaa, endelee kuwa na sisi na naamini tutakuwa na msimu mzuri kwa mwisho.
Mnarejea kwenye ligi na kesho kutwa mchezo na Mwadui, unausemaje mchezo huu wenyewe?
Mchezo utakuwa mgumu, Mwadui sio timu mbaya, ni timu nzuri ukizingatia na sisi tumetoka kupoteza, tunahitaji kuwa na concentration kubwa sana ili tuweze kufanya vizuri. Lakini kikubwa naamini tutaenda kujiandaa vizuri kwa mchezo huu na tutaweza kupata point tatu.